Unajuana na watu wengi, so nitafutie kijana. Nikamwambia mimi kivyangu utanisamea, siwezi kutafutia. Kwa sababu gani?
Mm.
Ni utafute mwenyewe, ila akikukosea usinipatie lawama, maana mimi nitaweza kukutafutia mimi, kumbe anajificha, anaonekana na tabia nzuri, kasema ni mzuri, ukienda kule ndio akaanza kufunua tabia, utanilaumu mimi.
Asikupatie lawama. Eh. Mm. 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 Mm.
Sasa ni afadhali utafute mwenyewe.
Basi mm.
Nikamuuliza, sasa wewe vile uko hivyo huo muda wote mbona bado hujaolewa?
Mm.
Maana ulikuwa msichana, unajua msichana ile aolewe kwa njia nzuri na mtu ajue nimepata mke ni pale kuanzia miaka kama pale 22, maana siku hizi watoto wengi wako sharp.
Mm. Mm. Mm.
Hass Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Kwenye hii runinga yetu ya Hass Media Trend, vijana wengi ni kama saa hii wanaogopa mambo ya ndoa. Sijui mtumishi kama umesikia.
Maneno kama hayo nimeyasikia hata kanisa mahali nao dumu pia, vijana wengi hasa wa kike wameniambia mambo kama hayo.
Mm.
Sasa hiyo ni live, wacha kuona kwa runinga au kwa redio au kwa magazeti au katika mitandao za kijamii.
Mm. Yes.
Nimeona wakiniambia hivyo ana kwa ana, face to face.
Mm. Mm. Unaweza sema nini kuhusiana na hii utafiti, ama ni kitu hata watu wanaona? Is it mbona vijana wamekataa kuoa? Kwa sababu tukiangalia hata Biblia, naona Biblia inahimiza watu kuoa, vijana wa kike waweze kuolewa na vijana wanaume waweze kuoa. Nini hasa kinachangia vijana kutojihusisha katika mahusiano za mandoa?
Asante. Saa zingine pia tusiweze kunyoshea vijana kidole tu, pia tunaweza kunyoshea wazazi kidole na pia tunaweza kunyoshea serikali ambapo ziko katika dunia hii.
Mm. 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 Mbona tuseme mambo ya wazazi? Unajua mtu kama mimi kama ni kijana, I think itakuwa raha, itakuwa kitu nzuri mzazi akisikia nimeoa. I think hakuna mzazi hawezi kuwa na raha akisikia mtoto wake amepata mchumba.
Asante. Kwa nini nasema tunaangalia kote kote? Tunaangalia serikali, alafu tunaangalia vijana wenyewe, alafu tunaangalia wazazi.
Mm. Mm.
Wacha nianze kwa kuwa sasa wazazi ndio hapo umeweka kigezo hasa.
Yes.
Wazazi tunazuia vijana wetu kuoa kwa njia nyingi. Kwa mfano, kijana ameshatimiza ule umri, anajisikia anahitaji mwenzake na labda hata ana kazi ya kutosha, amejipanga, lakini utaweza kuta sasa kijana labda anatoka kwa jamii ambaye ya wasomi.
Mm. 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 Mm.
Utakuta mzazi anamwambia sitaki uniolee msichana ambaye anatoka katika jamii maskini, ni aibu, ama ukoo yule hatutaki, ama kabila ile.
Mm.
Na wazazi unajua, wakisema wana uzito mwingine, wanategemea Biblia katika ile Kutoka 20:12 ambayo inasema heshimu baba yako na mama yako upate kuishi siku nyingi.
Mm. Yeah.
Sasa vijana wengi wataposikia hivyo bila kuifafanua ile aya vizuri, utaona wazazi wanaogopa, ama usio ukoo ile ama kabila ile hatutaki.
Mm. Mm.
Vitu kama vimechangia vijana wengi wanajikuta katika njia panda, maana atataka afanye ile kitu ya kumridhisha, kuridhisha wazazi wake.
Mm. Mm.
Maana mzazi akishakwambia yule ni maskini hana kitu, ama hajasoma, ama uko ile ama kabila ile.
Mm.
Mfano Kenya, nilikutana msichana mwingine kanisani, anatoka jamii ya Wakikuyu, msichana mrembo, sintamtaja kwa jina, kawa yeye anatafuta mchumba.
Mm. Yes.
Hata akaja kwangu akaniambia, bwana wewe unajuana na watu wengi, si unitafutie kijana. Nikamwambia mimi kivyangu utanisamea, siwezi kutafutia. Kwa sababu gani?
Mm.
Ni utafute mwenyewe, ila akikukosea usinipatie lawama, maana mimi nitaweza kukutafutia mimi, kumbe anajificha, anaonekana na tabia nzuri, kasema ni mzuri, ukienda kule ndio akaanza kufunua tabia, utanilaumu mimi.
Asikupatie lawama. Eh. Mm. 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 Mm.
Sasa ni afadhali utafute mwenyewe.
Basi mm.
Nikamuuliza, sasa wewe vile uko hivyo huo muda wote mbona bado hujaolewa?
Mm.
Maana ulikuwa msichana, unajua msichana ile aolewe kwa njia nzuri na mtu ajue nimepata mke ni pale kuanzia miaka kama pale 22, maana siku hizi watoto wengi wako sharp.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuona hata wengine wa miaka 15, 16 washaanza usharp, isipokuwa katiba yetu ama nchi yetu hasa Kenya, ukipatikana na mtoto chini wa miaka 18 ni makosa, hata kwa Mungu si vizuri.
Mm. Hairuhusu kweli.
Unaweza kuona vitu kama hivyo. Sasa utakuta msichana kama nilipomuuliza akaniambia, unajua mimi sasa shida, mimi nilikuwa nimepata mchumba wa kwanza wa Kigiriama, tukapendana sana na yeye anatoka ni Mkikuyu, mfano wangu live nimeona.
Mm. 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 Ah.
Akaniambia bana, nilipoenda kuelezea watu wangu, akaniambia toani na Wagiriama, na wakatoa sababu vingi, akasema Alafu nikamwambia, alafu ikakuwaje tena mchumba wa pili? Akasema alipatana na Mjaluo. Akaambiwa basi wale Wajaluo hata ndio wabaya, hata washikani. Akapewa na wazazi wake tangu historia ya Kenyatta, rais wa kwanza wa Kenya, sijui Jaramogi Odinga nini. Nikaona wazazi sasa hata ndo wanaharibu, maana kama watu wamependana, mambo ya watu waliopita ni ya nini? Ile ni chuki ya kibinafsi tu. Mungu hasa yeye ameweka wazi, kijana akijisikia kwa msichana, brother wamependana, na zaidi wawe wa imani moja. Mi najua wako huru. Hata awe ni Msomali, ni Muhindi, ni Mzungu, ni Mwafrika, ni kabila gani, koo gani, bado wamependana na wote Bwana ni mmoja. Mi naona hakuna shida, tusiweke sasa hapo ndo sehemu hiyo muuliza wazazi wanachangia vipi? Hapo ndo wazazi wanaweka vigezo vingi, kabla hii sitaki, uko huu hatutaki. Hata unaweza kuwa kwa mfano kabila moja hata labda wamejikenda na labda huyu atoka Mgiriama, ule ni Mchonyi, nakuta Mgiriama na Mposo wewe Mchonyi, na atatoa sababu vingi sijui vya chama, mambo ya mvua nini. Unaona.
Hass Media Trend.
Education, entertainment and promotion.